Tunakupongeza sana. TANESCO hao wanakuja, na niombe mkifika hapa basi mnampungia mkono Mheshimiwa Rais ili aweze kuona namna gani mnavyofanya kazi na namna gani mnavyowakilisha akina mama wote nchini Tanzania.
Malezi bora, mapenzi ya dhati moyoni yasiyo na kikomo, ya kazi kwa ujasiri na inatupa thamani.
Asante. Dereva huyo anapunga mkono kwa Mheshimiwa Rais. Punga mkono. Asante. Mafundi wanaendelea, wanasema kazi inaendelea. Asante. Hiyo ikiendeshwa na mwana mama mahiri kabisa, yupo vizuri. Niombe madereva, ikikupendeza basi unapunga tu mkono ili kumsalimia Mheshimiwa Rais. Nafasi ya adimu sana. Inayofuata sasa, Mheshimiwa Rais, ni mitambo hii ikiwa inaendeshwa na akina mama askari huyo, wao anaendesha kwa madoido makubwa kabisa. Inayofuata sasa hii ni mitambo na inaendesha ni mwanamama Musna Hamada kutoka wilaya ya Meru, mwanadada mdogo kabisa kuliko wote. Mwingine huyo anaendesha naye mtambo nzuri kabisa, hongereni sana akina mama oye! Arusha oye! Mama Samia oye! Asante sana. Hakika leo ni maadhimisho ya siku ya wanawake duniani na hali ya hewa nayo iweza kusikia, Mwenyezi Mungu ameweza kusikia. Hakika mama umepata kibali. Akina mama oye! Zima moto sasa wanaingia na gari hii ikiwa inaendeshwa na mwanamama mahiri kabisa akiwa na wenzake humu kwenye gari ambao wapo timamu kabisa kwa ajili ya kazi. Jeshi la Zima Moto na Uokoaji, hongereni sana, wanapunga mkono kwa Mheshimiwa Rais. Asante sana. Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori, sawa, asante sana, hongereni. Punga mikono na piga saluti, lakini wakiwa pia wamepakia mnyama simba pale nyuma ya gari yao. Asante sana, tuendelee kwenda, tuendelee kwenda. Naomba wale waratibu wa maandamano tuendelee kuratibu magari yote yaingie ndani. Asante TBS hao, asante sana TBS, NMB tunawashukuru sana. Pungeni mkono pale kwa Mheshimiwa Rais na akina mama kwamba hongereni na kazi iendelee. Asante sana. Hakika kauli mbiu kama inavyosema 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Maafisa usafirishaji wanawake, kazi inaendelea. Meja Kisanga.
Mpaka ndege sita. Wanawake oye!
Oye! Na pia kwenye ufundishaji wa udereva wanawake hatuko nyuma, ni walimu wazuri wa udereva kama unavyoona Mheshimiwa Rais. Na kwenye kilimo pia tupo, trekta hilo, tunafanya kazi kila idara, kila mahali. Women at Work. Asante sana watu wa kutoka Arusha.
Mezani tu, mezani nitakutumia hiyo mzigo, mizani miwili tu unisafirishe. Inaitwa bahasha
Aureta Driving School, asanteni sana.
10,000. Kwa hiyo jumla inakuwa na nauli 15,000.
Tuchangamke, tuchangamke, tuchangamke.
Basi uniungie cheki yangu sasa hivi.
Asante sana,
Baada ya magari kama unavyoona Mheshimiwa Rais, brass band ile ya jeshi letu la polisi inaongoza sasa maandamano ya wananchi.
Haya, basi kesho.
asante sana. Kuna ambulance, basi. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, wanawake tumejitoa kimasomaso kujitahidi kushika kila nyanja ya kazi, hatuko nyuma hakika. Na hivi sasa Mheshimiwa Rais, brass band ya polisi ikifuatiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, wakifuatiwa na Jeshi la Polisi Tanzania, wakifuatiwa na Jeshi la Magereza JKT. Hakika watapita mbele yako wanawake wa shoka ambao wako tayari kulilinda na kulitetea taifa la Tanzania. Asante sana. Wakuu wa vyombo wako hapa na leo wamekuja kivingine, wamekuja wawakilishi wa wakuu wa vyombo akina mama. Jamani, makofi na vigelegele kwao. Wakuu wa vyombo walio katika meza kuu, punga mikono, punga bendera, wapokee wakuu wa vyombo hao. Asante sana Jeshi la Polisi, wakifuatiwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani 2025, wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Asante sana. Luteni Kanali Nancy Kibona ndio anaongoza bogi hilo la maafisa na askari kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Asante sana, wanafuatiwa na Jeshi la Polisi. Asante sana. Maafisa na askari wa Jeshi la Polisi ndio wanaokaribia kupita hivi sasa, wakiwa wakakamavu kabisa, walinzi wa wananchi wa Tanzania. Tunajivunia jeshi letu la polisi Tanzania.
Salama kwema.
Makofi na vigelegele, tuwashangilie.
Niko Arusha niko Tunda juu.
Kina mama mpo? Akina mama mpo?
Kuna mzigo hapa.
Na wachache wetu ambao wamejitolea kulinda taifa letu, tuwashangilie.
Sema ndo nimepigiwa simu na wewe na ndani ya Dubai.